Asilimia 29 ya Wakenya wanaunga mkono ripoti ya BBI. Haya ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na kampuni ya TIFA hivi karibuni. Kulingana na utafiti huo, asilimia 32 wanapinga ripoti hiyo, asilimia 42 hawajui iwapo wangeunga au kupinga ripoti hiyo. Asilimia 84 ya Wakenya bado hawana ufahamu wa kina yaliyomo kwenye ripoti hiyo. Asilimia 29 pekee ya Wakenya wangepiga kura ya ndio kwenye marekebisho ya katiba iwapo kura ingepigwa hii leo. Asilimia 32 wangepiga kura ya la katika marekebisho hayo, asilimia 26 wakikosa kupiga kura kabisa. Kulingana na vyama vya kisiasa humu nchini, asilimia 69 ya wafuasi wa ODM wanaunga mkono marekebisho ya katiba, asilimia 26 wanapinga, asilimia 4 wakikosa msimamo. Asilimia 50 ya wafuasi wa Jubilee wanaoegemea mrengo wa Rais Uhuru Kenyatta wanaunga mkono ripoti ya BBI, asilimia 38 wakipinga ripoti hiyo. Asilimia 27 pekee ya wafuasi wa naibu rais William Ruto ndio wanaunga mkono mapendekezo ya ripoti hiyo, asilimia 65 wakipuuzilia mbali marekebisho hayo. Wale ambao wanaunga mkono ripoti hiyo ni kutokana na mgao wa fedha katika kaunti kuongezeka na nafasi za uongozi kubuniwa kama vile nyadhifa za waziri mkuu na manaibu wake. Asilimia 40 wakikosa sababu maalum ya kuunga mkono. Kwa wale wanaoshikilia msimamo tofauti kuhusu mabadiliko ya katiba, asilimia 32 wametaja ukosefu wa habari toshelezi kuhusu mapendekezo hayo kama sababu kuu. Asilimia 20 wakisema kuwa haifai kupewa kipaumbele kutokana na changamoto zinazoikumba nchi kwa sasa. Asilimia 9 ya Wakenya wanasema kuwa italeta uhasama wa kisiasa nchini. Asilimia 6 wanapinga kwa sababu ya rais kupewa nguvu zaidi. Asilimia 68 ya watu wanaoshikilia msimamo dhabiti wa kutoshiriki katika kura ya marekebisho ya katiba wanasema hawana habari ya kutosha kuhusu ripoti ya BBI, huku asilimia 10 wakihisi kuwa kura zitaibiwa ili marekebisho yapitishwe kwa lazima. Na kuhusu wakati mwafaka wa kura ya maamuzi kufanywa, asilimia 44 wanataka kura hiyo kufanywa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Asilimia 12 wanapendekeza kura hiyo kufanywa wakati mmoja na uchaguzi mkuu, asilimia 31 wakitaka kura hiyo kufanywa baada ya uchaguzi mkuu. Asilimia 46 wangependa kupigia kila swala kura badala ya swali moja la jumla. Asilimia 37 tu ndio wanataka swali liwe moja tu. Utafiti huu wa TIFA ulifanywa kati ya tarehe 8 na tarehe 19 Disemba mwaka jana, kabla ya kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata kumwandikia waraka rais kuhusu BBI kukosa uungwaji mkono maeneo ya Mlima Kenya. Titus Ouma, Runinga ya Shahidi, Kakamega.